Tuliposimama. Barabara hii inaitwa Buhongwa Bulale Mwasonge. Tumepata bajeti ambayo imeruhusu kujengwa barabara hii, na ninatambua kilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana. Kila mtu alikuwa analia na vumbi, lakini mvua zinaponyesha makorongo na nini vilikuwa vinatusumbua. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea fedha hizi. Kwa awamu ya kwanza barabara hii itajengwa kwa urefu wa kilomita 0.700 sawasawa na mita 700 kwanza, lakini bajeti ya mwaka ujao tumetengewa kilomita 1 kutokea mahala itakapoisha hii nani barabara itakayojengwa sasa kwenda Mwasonge pale darajani kilomita 1 zitakamilisha hiyo barabara, lakini pia tumetengewa bajeti ya kilomita 1 kuanzia pale kona ya Ntuzu kwa wale wenyeji wa barabara kwenda Bulale, kona ya Ntuzu kuelekea Bulale Center. Kwa hiyo mwakani ile barabara itakamilishwa kwa ujenzi wa kiwango cha lami. Kwa hiyo kwa sasa ni 0.700 ndo itajengwa barabara hii. Kwa hiyo tumeombwa kuja kuzungumza na ninyi, kuwataarifu machinga ambao wanafanya biashara kwenye eneo hili, kuwataarifu bodaboda ambao wanafanya biashara wa mradi huu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba kwanza tujisikie vizuri kwamba viongozi wetu wa juu wanatujali sana sisi wana Buhongwa. Barabara itakayojengwa kwa awamu hii sio hii tu, pia kuna barabara kutokea Mkolani kuja Buhongwa, imeandikwa hivyo Mkolani Buhongwa. Hii inamaanisha ile barabara kuanzia Mkolani inazunguka inapita Buguku, na yenyewe inajengwa kwa awamu hii. Yenyewe wataanza na kilomita 0.600, manake itakuwa ni center ya Buguku, lakini mwakani tayari tumeshaweka kwenye bajeti ya kilomita 1, manake mwakani wataanzia watakapoishia, alafu watakuja kuungana na barabara kutokea Buhongwa kwenda Kishiri. Hii barabara kutokea Buhongwa kwenda Kishiri na yenyewe iko kwenye mpango maalum kupitia mradi wa TACTIC kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge. Hii barabara inakwenda kujengwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi nimezungumza barabara ambazo ziko chini ya TARURA. Kwa hiyo barabara ambazo ziko chini ya TARURA ambazo zinajengwa kwa awamu hii kwenye kata yetu ya Buhongwa ni hii ya Buhongwa kwenda Mwasonge Bulale, lakini kuna barabara ya Mkolani Buhongwa ambayo inapita kule Buguku. Lakini bajeti ya mwakani kama nilivyoieleza kumalizia hili barabara na kumalizia barabara ya Buguku, lakini kuna barabara ya Mesa tunaita darajani huku nyuma darajani kwenda Nyanembe, mwakani imetengewa bajeti kwa urefu wa kilomita 2, tunakadiria kwamba itavuka Bulale nani Nyanembe Center. Kwa hiyo mwakani pia tunahisi kwamba kata yetu ya Buhongwa kwa barabara zile kuu zote zitakuwa zimejengwa kwa kiwango cha lami. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu anatupenda wana Buhongwa. Kwa hiyo rai yetu au ombi letu kwenu, pindi mkandarasi atakapofika anahitaji kuanza kutengeneza hii barabara, tunaomba tumpe ushirikiano wa kutosha, tusiwe na shida yoyote itakayopelekea kuchelewesha mradi huu. Lakini kitu kingine ambacho nataka ni wataarifu wananchi, kuna watu wanaweza kaona mradi kama unachelewa chelewa. Naomba niwasomee mjue kwamba huu mradi utachukua muda gani. Nisikilize kwa makini. Hii ni barua imetoka TARURA kututaarifu, ameandikiwa mtendaji lakini na diwani kwa taarifa. Inasema yahusu kutekeleza kazi ya mradi wa barabara ya Buhongwa Bulale Mwasonge kwa kilomita 0.700 kama nilivyosema hapo awali. Tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Tunategemea kuanza kazi ya ujenzi wa barabara tajwa kwa kiwango cha lami. Kazi hii itaanza mwezi huu wa Septemba kwa muda wa miezi 8, na katika kipindi cha ujenzi tunaomba ofisi yako, nikimaanisha mtendaji, ofisi yako kutoa ushirikiano ili tuweze kukamilisha kazi kwa wakati na kwa ubora. Kwenye maeneo tunayotazamia kujenga barabara kuna wafanyabiashara wadogo na shughuli zingine, ili kuwaondoa pasipo kuleta migogoro isiyo ya lazima. Tunategemea kupata ushirikiano wa kutosha kutoka katika ofisi. Kwa barua hii Tunakutaarifu rasmi kwamba kazi hii imepata mkandarasi ambaye ni Nyanza Road Works Limited. Naomba kuwakilisha. Imeandikwa na Injinia Kishaka, meneja wa TARURA katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Ndugu zangu, nadhani barua hii itakuwa imejieleza vizuri, na nadhani tunaona kuna watu tayari wanapita pita, maana yake.